Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Wa qala qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Wa qala ta'ala waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu wapenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye kitabu chake At-Tanzilul Hakim, thumma auhaina ilaika. Mwenyezi Mungu atuonesha na kutuambia kwamba alimwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afuate mila ya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Kisha kwenye aya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuamrisha sisi tufuate mila ya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Kisha aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujulisha wale ambao kwamba watakaokuwa hawafuati mila ya Nabii Allah Ibrahim, akituambia waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha wale ambao kwamba watakaokuwa hawaitaki wala kufuata mila ya Nabii Allah Ibrahim, atuambia waman yarghabu an millati Ibrahima, na ni nani yule ambaye kwamba anaijitenga na mila ya Nabii Allah Ibrahim, illa man safiha nafsahu, isipokuwa ni yule mtu ambaye kwamba ni safihi. Maana safihi ni mtu ambaye kwamba akili yake ni ndogo, akili yake haifikirii, hatumii akili yake. Yani mwili ni mkubwa lakini akili ni ndogo. Yeye yuko radhi atumie akili ya mtu badili kutumia akili yake. Yeye yuko radhi atumie fikra za mwingine bila ya kufikiria yeye lile jambo kabla hajalifuata. Huyo ndio safihi, na huyo ndio ambaye kwamba hafuati mila ya Nabii Allah Ibrahim ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuamrisha, illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule ambaye kwamba ni safihi, takhfifu al-aqli, ambaye akili yake ni ndogo. Yeye yuko radhi kufuata wengine, lakini kuishughulisha akili yake na kufikiria la. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an watu hawa amewakemea akasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana. Mwenyezi Mungu akawajibu akawaambia, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hawa ni wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na wanapoambiwa kwamba fuateni yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, fuateni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, wao husema bali sisi tunafuata yale ambayo kwamba tulowapata nayo mababa zetu, tulowapata nayo mababu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawajibu yasema, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an, hawakuwa hao baba zao wanaojidai nao kwamba wanawafuata, la yaqiluna shay'an, walikuwa hawatumii akili yao kwa jambo lolote. Yani wao kazi yao ni kufuata tu, lakini kuitumia akili hawaitumii kabisa, hawakuitumia akili zao. Vipi na nyinyi muwe kama wao, museme kwamba mwawafuata? Kwa hivyo kila mmoja wetu ni lazima aitumie akili yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuifuate mila ya Nabii Allah Ibrahim. Hapa tutaka tujue ma maana almilla wa ma hiya millatu Ibrahim, nini maana ya milla na ni ipi hiyo mila ya Nabii Allah Ibrahim.
Maana ya mila, watu wengi hufikiria kwamba mila ni dini, lakini la, hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mila ni tariqa, mila ni njia, mila ni mwelekeo, mila ni system alokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia tufuate mwelekeo huo, ule mwelekeo alokuwa yofuata Nabii Allah Ibrahim, na sisi tufuate mwelekeo huo huo. Kwa hivyo mila ni tariqa wala sio dini. Na ni ipi mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam? Mila ya Nabii Allah Ibrahim kama ilivyokuja katika Qur'anul Karim, jambo la kwanza alilolifanya ni kuwa na shaka na mila ya baba zake, ule mwenendo ama mwelekeo waliokuwa wakifuata wazazi wake, babu zake, alikuwa na shaka nayo. Hilo ndio jambo la kwanza ambao njia aliyoifuata Nabii Allah Ibrahim. Jambo la pili baada ya hilo, Nabii Allah Ibrahim albahthu anil haqiqa, akawa anaitafuta haki kwa kutumia akili yake, kwa kufikiria. Hilo ndiyo jambo la pili. Jambo la tatu ni kuamini ile haki aloipata, na la nne ni kufikia mpaka kwenye ile yakini. Hii ndiyo mila aloikuwa nayo Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Jambo la kwanza alikuwa na shaka na mila ya wazazi wake, na jambo la pili aliitafuta ile haki kwa kutumia akili yake na kwa kufikiria, ambalo jambo kama hilo kwetu ni ugonjwa mkubwa huu. Hatutaki kuzitumia akili zetu, tuko radhi tutumie akili za wengine, tuko radhi tukubali fikra za wengine, lakini sisi kufikiria la. Unapoambiwa hili ni halal, wewe mbio unafuata hili ni halal maadamu ni fulani amesema, hutaki kufikiria. Hiyo siyo mila ya Nabii Allah Ibrahim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuamrisha tuifuate. Kwa hivyo sote ni lazima, ni amri ya Mwenyezi Mungu, alimwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ametuamrisha sisi tufuate hiyo mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Mada yetu ya leo ni mada muhimu, na unwani ya mada ya leo ni hukumu ya ndoa za utotoni. Yani mtoto msichana wa miaka 6, msichana wa miaka 9, msichana wa miaka 10 mpaka 15 kuolewa na fahali la miaka 40, 50, 60. Hii ndiyo mada yetu ya leo. Na mada kama hii ni mada muhimu katika mujtamaa wetu, na hiki ni kikao cha taalim, twafundishana na tutaona namna ya masala kama haya yalianza vipi na dalili zake. Hukumu ya ndoa za utotoni, hili ni jambo ambalo kwamba takriban ulimwengu mzima unapiga vita jambo kama hili na kusema kwamba ni ukiukaji wa haki ya binadamu. Na naam, ni kweli ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa sababu vipi wewe mzazi kupeleke mtoto wako wa miaka 6 ama 9 ama 10 ama hata 15 kumuozesha fahali la miaka 40 ambaye msichana wako hajajua hata kujitwahirisha, hajajua hata kujistiri ule uchi wake, wewe leo wampeleka kwa fahali ambaye kwamba hata hamjui. Hili ni jambo ambalo kwamba si haki kufanyiwa mwanadamu mwingine, na ndio tukaona ulimwengu mzima unapiga vita jambo kama hili, na ripoti za mashirika zasema kwamba 23% za wasichana wanaolewa hali ya kuwa na umri wa utotoni, na wametoa zile nchi ambazo kwamba zinaongoza kama nchi za Uarabuni, nchi ya Yemen yaongoza kwa ndoa za utotoni, na Afrika huku Somalia zinaongoza, na nchi zote hata Kenya pia iko nayo, lakini nchi ambazo kwamba ziliorodheshwa ndiyo zina kiwango kikubwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ulimwengu mzima linapiga vita, na hii ndiyo ijmaa, yani sote twalipinga jambo kama hilo. Na ijmaa siku zote ujue kwamba ijmaa lil ahya wa laysa lil amwat. Ijmaa siku zote ni yale waloko hai wala sio walokufa. Na hii ni katika dhulma, kumdhulumu ama kumpokonya haki msichana alo mdogo. Na haki yenyewe ni kwamba hatosoma, hatokwenda shule, hatokwenda madrasa, na wamwingiza kwenye jukumu ambalo kwamba lenye uzito mkubwa, ambalo kwamba haliwezi jukumu kama lile. Kwa hivyo ni kama kumdhulumu yule msichana. Tutaangalia masala kama haya yalitoka wapi, na baadhi ya wengi wasema kwamba ni amri katika dini, ni sheria katika dini. Kwa hivyo tunataka tuangalie kwa undani jambo kama hili. Ni kweli ni amri katika dini? Je, ni sheria katika dini yetu hili jambo? Kuoa msichana wa umri mdogo, kuozeshwa mtu mzima? Tukiingia kwenye vitabu vyetu vya turathi, kwenye Fathul Bari, sharhi ya Sahih al-Bukhari, kwenye volume ya 9 ambapo kwamba peji ya 27 inasema kwamba qala Ibn Battal. Huyu Ibn Battal ni mmoja katika wanavyuoni wa chuo cha Imam Malik alokufa mwaka wa 449 Hijria. Asema yajuzu tazwiji saghira lilkabir ijma'an walau kanat fil mahdi. Yasema kwamba huyu Ibn Battal asema kwamba yafaa kuozeshwa msichana mdogo kuozeshwa mtu mzima ijma'an. Anavyosema yeye ni kwamba wamekubaliana wanavyuoni, lakini ikiwa wamekubaliana wanavyuoni ni wanavyuoni wa zama hiyo, na tumesema kwamba ijma'an huwa ijma'an lil ahya'i wa laysa lil amwat. Ijma'an ni waloko hai, sio walokufa. Kwa hivyo yeye asema kwamba ijma'an, walikubaliana wanavyuoni wote kwamba hili jambo yafaa msichana mdogo kuolewa na mtu mzima. Kisha endelea yasema walau kanat fil mahdi, hata akiwa ni mtoto. Maana mahdi katika Qur'ani imekuja ni mtoto ambaye kwamba hajaongea. Kwa hivyo asema walau kanat fil mahdi, hata akiwa mtoto yafaa kuolewa. Ukimsikiza al-Imamu Nawawi rahimahullah kwenye babu jawazu tazwiji swaghirat, kwenye mlango ambao kwamba inafaa kuolewa wasichana wadogo, asema kwamba baba ama mzazi yuko na haki ya kumwozesha binti yake, yani msichana wake, pasi na idhini yake, yani pasi na idhini ya yule msichana, kwa sababu msichana hana idhini. Haya ni maneno ambayo kwamba yamesemwa na Imamu Nawawi, na ukiangalia maneno kama haya hayako sawa, kwa sababu ndoa ni akdi, na maana akdi ni agreement, na katika sheria za agreement ama za akdi ni lazima tarafaini wawe wameridhiana, pande mbili ziwe zimeridhiana, mume yuko radhi na mke yuko radhi. Leo vipi uozeshe alafu useme ni akdi na msichana hayuko radhi na yule mtu mzima? Ukiangalia hii ndiyo iliyoko katika vitabu vyetu vya fiqhi, fungua utaona, na wametofautiana katika kumwingilia. Hii ni masala ya kuoa. Sasa katika kumwingilia yule msichana mdogo wametofautiana, kama anavyosema Sheikh Zainuddin Ibn Najim, huyu alokufa mwaka wa 969 Hijria, wa kutoka chuo cha Abu Hanifa, kwenye kitabu chake Al-Bahru Raiq asema kwamba wametofautiana wanavyuoni. Qila, yasemekanwa, baadhi ya wanavyuoni wamesema kwamba hafai kumwingilia mpaka awe amebalighi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili yasema kwamba afaa kumwingilia anapofikia miaka 9. Hiyo kauli ya pili. Kauli ya tatu asema kwamba in kanat saminan jasiman tutwiqu aljimaa, Asema ikiwa msichana ni mnene, yuko na mwili mkubwa, tutiqul jimaa, anaweza kustahimili kule kuingiliwa, basi ni sawa aingiliwe, lakini ikiwa hawezi kustahimili asiingiliwe. Hizi ni kauli tatu alizozitoa huyu mmoja katika wanavyoni wa chuo cha Abu Hanifa kwenye kitabu chake Al-Bahru Raiq. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo kwamba yalosemwa na babu zetu ambao kwamba ni as-salafu na salih, wao hapa ndo wamefikia. Sasa tuangalie dalili zao, jambo gani lilowapeleka mpaka wao wakazungumza maneno kama haya, wakatwambia kwamba msichana anafaa kuolewa na mtu mzima. Tusikize dalili zao, wamezitoa wapi? Dalili zao ni mbili. Dalili ya kwanza ni ile aya iliyoko kwenye Suratu Talaq. Aya yenyewe yasema, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhuri wallai lam yahidna wa ulati alahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Aya kama hini yazungumzia eda la talaka na limezungumzia aina tatu za wanawake kwenye aya kama hii. Mwenyezi Mungu anasema wallai yaisna minal mahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao kwamba walokata tamaa katika hedhi. Inirtabtum, munapokuwa na shaka, faiddatuhunna thalathatu ashhuri, munapokuwa na shaka basi eda lao ni miezi mitatu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wallai lam yahidna, na wale wanawake ambao hawakupata hedhi. Mababu zetu wamefahamu wallai lam yahidna kwamba hawa ni aswaghirati, ni wasichana wadogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema na wale ambao kwamba hawajapata hedhi. Kwa hivyo wao wakadhania kwamba ni wasichana wadogo, ndio wakasema kwamba wasichana wadogo wanafaa kuolewa. Hii ndiyo dalili yao. Lakini dalili hii lau utafikiria vizuri, ukazingatia uzuri, utakuta sivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea eda talaka la miezi eda talaka la talaka ni miezi mitatu, na twajua kwamba eda la miezi mitatu sababu yake ni tabriyatu rahimi, ni kujua ni kipindi cha kujua kwamba yule mwanamke je, yuko na mimba ama hana mimba, ndio imewekwa miezi mitatu. Kwa hivyo ikiwa mwanamke wallai lam yahidna, hajapata hedhi na ni mdogo, vipi awekwe eda ama apewe eda ya la miezi mitatu na hata hajapata hedhi? Hii ni dalili ya kwanza kuonesha kwamba hapa hakuzungumziwi aswaghirat. Dalili ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii sura ameanza ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, idha talaqtumun nisaa, utakapopindi utakapotoa talaka, mutakapotoa talaka kuwapa wanawake. Mwenyezi Mungu hapa ametumia kilma cha an-nisa, na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anapotumia kilma, kila kilma kiko na maana yake. Huwezi kubadilisha kilma ukaleta maana nyingine, la, kila kilma kina kazi yake ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa asema an-nisa, na nisaa tunajua kwamba jamu nisa, imraa ni jamu nisa, na imraa ni fi'lu maraa. Maana maraa huwa yasemwa kwamba maraa at-ta'am ay twaba wa nadhaja. Mara at-ta'amu yani kimeiva chakula, yani kiko tayari kuliwa chakula, kiko sawa kuliwa. Kwa hivyo an-nisa ina maana kwamba ni mwanamke alopevuka, Ni mwanamke alobalighi, ni mwanamke alona akili yake, ni mwanamke ambaye kwamba ajua hili ni la sawa, hili si la sawa. Hiyo ndo maana ya an-nisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa, unapotoa talaka kuwapa wanawake. Kwa hivyo sio mtoto mdogo. Hii ni dalili ya pili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja kabisa wanawake, na wallai lam yahidna sio wasichana wadogo kabisa. Na nini maana wallai lam yahidna? Ni muhimu maadamu tumesema sio wasichana, sio wanawake wadogo. La, isitosheleze hapo, ni lazima tueleze wallai lam yahidna yamaanisha nini ikiwa sio wasichana. Wallai lam yahidna hapa ni wanawake yule ambaye kwamba anayenyonyesha, mwanamke alozaa akawa yanyonyeshwa, atakapopewa talaka basi eda lake ni miezi 3, ndio wallai lam yahidna, kwa sababu mwanamke anayenyonyesha hapati hedhi, na hili ni jambo la kawaida, kila mwanamke analijua. Wengine ni miezi 6 wanakaa bila kupata hedhi, wengine hata miaka 2 wanakaa bila ya kupata hedhi. Kwa hivyo wallai lam yahidna hapa hawazungumzii wasichana wadogo, bali wanazungumziwa yule mwanamke mwenye kunyonyesha. Hii ndiyo dalili yao tumeisikia ya kwanza. Wao wametafsiri na kufahamu wallai lam yahidna ni wasichana wadogo, na sisi tumetoa dalili zetu kuonesha kwamba sio wasichana wadogo hapa wanaozungumziwa. Ukiingia dalili ya pili, dalili ya pili ni wasema kwamba Mtume sallallahu, kuna hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa na Aisha akiwa ana miaka 6 na akamuingilia akiwa na miaka 9. Na hii hadithi ina shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuoa na Aisha akiwa na miaka 6 wala kumuingilia akiwa na miaka 9, bali alimuoa na Aisha akiwa na miaka 18, na hadithi kama hiyo haiko sawa. Na insha Allah halka inayofuatia, episode inayofuatia, tutatoa uthibitisho wa kuonesha kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ambaye alisifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, hakumuoa na Aisha akiwa na miaka 9, bali alimuoa akiwa na miaka 18. Kwa hivyo hakuna ndoa za utotoni katika dini ya Kiislamu, wala Mwenyezi Mungu hakuamrisha, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuoa na Aisha akiwa na umri wa miaka 9, bali alimuoa akiwa na umri wa miaka 18. Kwa hivyo hili jambo sio katika Uislamu. Na mwisho nawaambia tuangalie wasichana wetu na tuwaelimishe wapate elimu bora, na girls not brides. Tuambiwa kwamba hawa ni wasichana wala sio mabibi harusi. Kwa hivyo tuangalie vizuri. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.